Na basi mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu kizuri kabisa cha shuhuda ama masimulizi kwa njia ya shuhuda, shuhuda kwa njia ya simulizi, katika siku hii ya leo tena nimepata bahati ya kuweza kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye pia ametuletea pia mapito yake ambayo ameweza kupitia ama masimulizi ya maisha yake ya kweli kabisa. Kile utakachokwenda kukisikiliza ni kweli kabisa ambacho kimemkuta ndugu yetu. Atajitambulisha kwa jina lake, alafu pia ataanza sasa kutuelezea nini kilichotokea. Basi langu jina mtumishi asiyekuwa na mipaka, Mheshimiwa Anko Samisa Simulizi, nikukaribisha na nikualike karibu sana. Ukiwa pia na wewe una shuhuda kama hii, basi tutafutane kupitia namba 0764 56 06 28, 0764 56 06 28. Tutaweza pia kufahamu pia na wewe kipi ambacho umeweza kukipitia, utakuja pia kutushirikisha. Naamini kupitia shuhuda hii kuna jambo utajifunza, kupitia shuhuda hii utaimarika pia kiroho. Mungu akubariki sana, ubarikiwe, usiondoke hapo ulipo. Sasa karibu sana ndugu, uweze kutuambia unaitwa nani, mapito gani ambayo yaliweza kukupata. Karibu sana kaka.
Kwa jina naitwa Godwill Deodatus. Nilizaliwa mkoani Rukwa wilayani Sumbawanga, lakini mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Kagera. Ndugu wasikilizaji, niko studioni hapa kuwashirikisha yale ambayo nimepitia katika maisha yangu mimi kwa kipindi cha muda mrefu sana mpaka sasa. Ni historia ya kweli ambayo inatoka ndani ya familia yangu. Mwaka 2014 wakati nikiwa natoka mjini Magharibi Unguja, nilikokuwa nafanya kazi kwenye kampuni moja, kampuni ambayo mkataba wake uliisha, nikaamua kurejea jijini Dar es Salaam. Nilipofika jijini Dar es Salaam, nilifikia kwa ndugu yangu ambaye tuliyechangia naye mama. Nilipofika nyumbani kwake, alinikaribisha, tulikaa. Baadaye nikamwambia ndugu yangu, kazi niliyokuwa nafanya kule mkataba umekwisha, sasa nimerejea jijini Dar es Salaam, kuna kazi ambayo nataka nifanye ili iweze kuniingizia kipato. Kazi hiyo ambayo nilikuwa nimeplani kufanya ni kujiingiza kwenye masuala ya biashara. Kwa bahati nzuri ndugu yangu akaniambia usiwe na haraka kufanya biashara kwa sababu umekuja kwa wakati mzuri, wakati ambao ni mzuri sana, kwa sababu kwenye kampuni yetu walikuwa wanatafuta mfanyakazi, wameshachukua wengine wachache, kwa hiyo ilikuwa imebaki nafasi moja tu. Kwa hiyo umefika na mimi niko pale ofisini, haitakuwa na ugumu aina yoyote. Wewe cha msingi andika CV uzilete nizipeleke pale, na mimi kwa kuwa niko pale nitafanya juu chini, utapata kazi kwa haraka zaidi. Ndugu wasikilizaji, kwa kipindi hicho ikumbukwe nilikuwa nafanya kazi vizuri sana, na hata kama kazi nilikuwa nikikosa ilikuwa haichukui muda mwingi sana kupata kazi, ikizidi sana ni mwezi mmoja. Na ndivyo ilivyokuwa. Baada ya mimi kuandika CV pale nikamkabidhi, kazipeleka kule ofisini. Baada kama ya wiki moja mimi nikaitwa pale ofisini. Nilipofika pale ofisini hawakunipa interview yoyote ya kufanya, bali nilifikia tu pale wakanipa mkataba, wakaniambia soma huo mkataba, ukiuelewa au ukiridhia basi sign. Kwa hiyo mimi nikasoma ule mkataba kama kwa muda mrefu sana, nikauelewa. Baada ya kuelewa nikaenda kwa mabosi zangu, nikawaambia, lakini kabla sijasaini mkataba kuna vitu ambavyo ninaomba mnisikilize kwanza ili ndo niweze kusaini mkataba endapo tutakubaliana. Kweli mabosi wangu wale wakanisikiliza. Kwa hiyo kafikia mwisho tukakubaliana, mbali na mshahara, vile vitu ambavyo nilikuwa nimeomba wakawa wananilipa housing allowance, transport allowance, meal allowance, hela za matibabu. Wakakubali kunipa vitu hivyo vyote mbali na mshahara. Naona. Kwa hiyo sasa baada ya kusaini ule mkataba nikaanza kazi rasmi katika kampuni ile. Na bahati nzuri nikapelekwa kitengo kimoja alichokuwa anafanyia kazi huyo ndugu yangu, na tulifanya kazi katika ofisi moja. Nashukuru Mungu, nilipofika pale kazi yangu nilifanya vizuri sana na nyota yangu ilionekana kung'ara sana, maana kwa muda mfupi sana nilipendwa na mabosi wangu wote pamoja na wafanyakazi wote, na kazi yangu haikuonekana na dosari aina yoyote, wala hakukuwa na upotevu wote wa mahesabu katika hesabu zangu. Kwa hiyo kwa kitendo kile mabosi zangu walinipenda sana na nilifanya kazi kwa uaminifu mzuri sana.
Kwa kipindi kile tulikuwa tunafanya kazi mle ndani na yule ndugu yangu, kumbe kulikuwa kuna mambo yeye ambayo alikuwa anakiyafanya, mimi nilikuwa sielewi. Lakini kwa sababu tulikuwa tuko naye pamoja ofisi moja, akawa anashindwa kufanya vile vitu, ya maana mpaka anishirikishe mimi. Siku moja ndipo alipoamua kuniambia kwamba ndugu yangu, ni vizuri tuko wote katika ofisi moja, tunafanya kazi katika ofisi moja na sisi ni ndugu. Sasa ndani ya ofisi hii kuna mambo mimi nilikuwa nafanya ambayo nilikuwa naweza kupata fedha kinyume na mshahara. Kwa hiyo sasa ninaomba tushirikiane tufanye hii kazi, kwa sababu sintoweza kufanya kazi mimi hii kazi mimi peke yangu, tofauti na nilivyokuwa mimi mwenyewe peke yangu ile mwanzo. Sasa kwa sababu nilikuwa mwanzo nilikuwa nafanya mimi mwenyewe peke yangu, napiga dili peke yangu. Sasa kwa sababu huko wewe pamoja, tuko pamoja, inabidi tushirikiane ili na wewe ujue nilikuwa nafanyaje, najipatia fedha tofauti na mshahara, maisha yanakwenda. Sasa baada ya kunielekeza mambo hayo, kwangu mimi yakawa magumu. Nikamwambia ndugu yangu, mimi kikazi hii siwezi kuifanya kwa sababu kwanza ni wizi, alafu pili itaniletea mimi matatizo. Kwanza nitaweza kujikuta naenda jela, pili nitachafua CV zangu, tatu nitakuwa nipoteza uaminifu kwa hawa jamaa, kwa sababu kwanza wananilipa vizuri na wananiamini, na kama nitakuwa labda na shida nyingine yote ya pesa, itabidi mimi niondoke niende ofisini nikawaombe pesa wanifanye wanikopesha, alafu watanikata kwenye mshahara wangu. Lakini kufanya vitu kama hivi mimi sintoweza kabisa. Baada ya hapo, ndugu msikilizaji, kaka akasema, sasa unakataa nini? Mimi ndo nimekuleta kazini, mimi ndo nimekufanyia mipango na kila kitu, umepata kazi kwa haraka zaidi. Sasa mimi nakushirikisha ya mambo, unakataa. Wewe unadhani mshahara tu unatosha kuweza kukidhi mahitaji yako? Haiwezekaniki. Wewe unadhani vitu ambavyo mimi namiliki hivi, unadhani ingekuwa ni mshahara tu mimi ningeweza kumiliki vitu vyote hivi? Isingewezekana. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe naomba ridhia tufanye kitu hiki pamoja, issue yote itatoka nje. Nikamwambia hapana ndugu yangu, hicho kitu mimi sintokiweza. Yaani sintokiweza na wala siko tayari kukifanya. Kwa hilo utanisamehe. Umeona? Baada ya hapo ndugu yangu alionekana kama kutokufurahiwa na ile majibu yangu. Kwa hiyo alikasirika kwa muda ule, akatoka. Alipotoka ofisini mle, mimi sikujali, nikaenda kufanya kazi yangu pale kwa vizuri tu. Nikawa nafanya kazi vizuri, naelewana na wafanya kazi vizuri, na mabosi wale wakatokea kupenda kazi yangu na utendaji wangu kazi, kukawa hakuna loss aina yote kwenye ile kazi pale. Sasa kumbe huyu ndugu yangu kuna mambo ambayo alikuwa akifanya pale ofisini, mabosi wake walikuwa wameshagundua na walikuwa wameshaelewa kwamba huyu jamaa kwenye hiki kitengo anapiga hela nyingi sana. Sasa huyu bwana mbona amekuja hapa? Hizi rosi za mwanzo zilikuwa zinatokea, sasa hivi hazitokei tena. Huyu bwana kumbe tulikuwa tunamuhisi ni vitu kweli alikuwa anavifanya. Umeona? Kwa cha msingi tufanye utaratibu wa kumuondoa kwenye hii nafasi yake, tumkwamishe huyu jamaa, maana atatufaa sana. Sasa wakati wale mabosi wakiwa wanapanga hayo mambo kuendelea na kufanya mabadiliko pale kwenye kile kitengo tunafanyia kazi, yeye alikuwa hajui. Lakini mimi nilikuwa nikifika pale ofisini kwa mhasibu mkuu, ananiambia, asi unafanya kazi vizuri sana. Anashika petty cash pale, ana sign hela nyingine, anambia chukua hii hela, anambia ya nini boss? Anambia hii nimekupa kama bonus tu, maana unafanya kazi vizuri sana. Maana tangu uje kwenye kampuni, yani naona kwenye hicho kitengo hela zinaingia kama kawaida, mahesabu yanarudi kama kawaida, yani hakuna hata fraud ya aina yote inayopotea hapo, umeona. Yani wewe ni mwaminifu sana kuliko maana huyu jamaa aliyokuwa, huyu jamaa ambaye yuko humo ndani, yani kulikuwa kuna rosi kila mara zinatokea, unaona. Kwa hiyo tulikuwa tumeshashindwa kuelewa ni nini, japo tulikuwa tunahisi kwamba kuna vitu vinafanyika. Kwa hiyo sasa hivi tumeshabaini ni kweli kuna vitu vilikuwa vinafanyika, maana tunaona utendaji wako ni mzuri. Kwa hiyo ikafikia hatua wale mabosi wakaitisha siku moja kikao cha mastafu, wakawa wanafanya changes. Na walipokuwa wanafanya changes mle kwenye ile kampuni na kile kitengo tunafanya kazi wakakigusa. Kwa hiyo pale ndugu yangu yule yeye walimpunguza nafasi yake, wakamshusha akawa mfanyakazi wa kawaida. Mimi wakanipandisha kwenye kile cheo chake, kwa hiyo mimi ndo nikawa mkubwa tena kuliko yeye. Sasa baada ya hapo nikaanza kuona matatizo yanaanza kujitokeza katika ofisi ile kati ya mimi na ndugu yangu. Nikimsalimia aitikii.